Give them the education that will train their heads to refuse the wretchedness of mind and skill their hands to develop the resources of Africa. Akiwa na maana wapeni elimu ambayo itavifundisha vichwa vyao kukataa udhalilishwaji na kujitweza, na ipe mikono yao ujuzi wa kuendeleza rasilimali za Afrika, na ndiko tunakoelekea. Marejeo hayo yapo juu ya yanayoonesha pasipo shaka yoyote kuwa pamoja na kuwa na uhuru wa kitaaluma, vyuo vikuu vina wajibu wa kutoa mchango wake katika kuleta maendeleo na kutoa elimu stahiki, kufanya tafiti na kutoa maoni katika mwenendo wa kulikuza na kuliimarisha taifa letu, kulinda uhuru wake na kukuza amani na utulivu, na kustawisha hali, kuimarisha hali na ustawi wa jamii ya Watanzania. Kwa kuzingatia hayo, tangu niingie madarakani, serikali ya awamu ya sita imesisitiza kuwa elimu inayotolewa nchini Tanzania inatakiwa kukidhi mahitaji ya jamii katika karne ya 21. Mbali na kuongeza maarifa, elimu inayotolewa katika taasisi zetu za elimu inapaswa kuwawezesha wahitimu kuwa na stadi zinazowezesha kujiajiri, kuajiriwa na kuwa wajasiriamali na kuwa tayari kuchangia maendeleo ya taifa letu mara tu wanapohitimu masomo yao. Na haya aliyasema pia makamu mkuu wa chuo katika risala yake. Nafurahi kutambua kuwa tayari dira ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, University of Dar es Salaam Vision ya 2061, inakitaka chuo kutoa elimu ambayo inajikita kukidhi mahitaji ya jamii na inakitaka chuo kutoa elimu ambayo inalenga kutoa wahitimu ambao wana weledi, wanaoajirika na wanaoweza kujiajiri wakawa wajasiriamali. Na hiyo inatoka kwenye dira hiyo University of Dar es Salaam Vision 2061 ukurasa wa 8. Ninafahamu pia kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeanza mchakato wa kupitia mitaala yake yote ili pamoja na mambo mengine iweze kujikita zaidi katika kutoa elimu ujuzi, skills based education. Na nichukue fursa hii kutoa rai kwa vyuo vingine vyote ambavyo havijafanya hivyo kuiga mfano wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa manufaa ya taifa letu. Yote haya ni kwa sababu inaeleweka kuwa chuo hiki ndicho chuo kikuu kikongwe kuliko vyote Tanzania na ni kioo cha maendeleo ya taaluma nchini, na ubora wake ulitambulika tokea zamani katika mizani ya kimataifa ambayo kilitangaza nchi yetu na kupata wanafunzi wengi kutoka nchi mbalimbali duniani. Nazidi kukumbusha kwa mikakati na malengo yetu yalenge kufikia juu zaidi katika mzani wa kimataifa. Vyuo vikuu vinaweza kuchochea ajira kwa wahitimu na pia kuongeza mchango katika maendeleo kwa uanzishaji kongani za teknolojia au technology parks ambazo zinakuwa ni kama uwanja wa majaribio na usahihishaji wa mawazo au uibuaji ubunifu na mbinu za uzalishaji. Najua vyuo vinajaribu kufanya hivyo ingawa bado si kwa kiwango kikubwa. Sasa hebu tuangalie wenzetu nchi nyingine wanafanya nini. Lakini hapa nataka kuvihakikishia vyuo ushirikiano mkubwa kutoka serikali kwamba watakapofanya hivyo, serikali tunajipanga kutoa msukumo wa kutosha. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, wanazuoni na wasomi, wakati naeleza haya, najua pia kwamba mna changamoto zenu, na kwa vile taasisi nyingine hizi ni pamoja na masuala au changamoto hizo ni pamoja na masuala ya kiutumishi, mchakato wa kuajiri wanataaluma na wasio wanataaluma, Na mambo mengi mengine kama yalivyoelezwa na makamu mkuu wa chuo. Nataka niseme tu kwamba serikali inafuatilia na tutatoa mchango wetu kwa kuweka sera na mikakati ambayo inajumuisha kuendelea kuongeza bajeti ya elimu na kupanua wigo wa Tanzania kupata elimu stahiki katika ngazi mbalimbali. Lengo ni kuhakikisha kuwa hatumwachi mtu nyuma kama tulivyoelekezwa kwenye malengo yale ya maendeleo ya ulimwengu SDGs, kwamba serikali zote zitekeleze maendeleo ya elimu bila kumwacha mtu nyuma. Na nadhani serikali yetu tumejitahidi, na katika wasifu wangu msoma wasifu alilieleza vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, wanazuoni na wasomi, niungane na walionitangulia kusema kuwapongeza wenzangu ambao wanatunukiwa shahada, stashahada na stashahada za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam siku ya leo. Mlifanya bidii kubwa kama alivyosema makamu mkuu wa chuo, na mlipambana kufa na kupona hadi kufuzu na kufikia hapa katika mahafali. Hongereni sana. Mlihakikisha kuwa mmekwenda maktaba na mmesoma vitabu mlivyoelekezwa, mlikwenda maabara na karakana, mlihudhuria mijadala na wengine mlijiunga na makundi sogozi, sio kuchapa umbea bali kutafuta elimu, ili tukuhakikisha kuwa mnayaelewa kwa kina yote mliofundishwa na hampitwi na kitu. Sasa dunia yote inawasubiri mkayaweke kwa vitendo mliofunzwa hapa kutoka kwa wahadhiri na wanataaluma. Nina uhakika kuwa mnaondoka hapa chuoni mkiwa na wingi wa shukrani kwa chuo chenu hiki, wahadhiri na wazazi au walezi waliosaidia na kuwaongoza katika safari hii ndefu ya kusaka maarifa. Ninawasihi muendeleze uhusiano huu na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini ninawasihi pia mkawe raia bora kama alivyowasihi makamu mkuu wa chuo. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, wanazuoni na wasomi.